Endelea na masuala yanayofungamana na mtihani wa KCPE na vilevile KPSEA. Sasa huko Kirinyaga, kamishna wa kaunti Naiyoma Tobiko aliongoza shughuli za kufungua mtihani katika eneo la Kerugoya ambapo alisisitiza kwamba wanafunzi wote waliojisajili watapata nafasi ya kufanya mtihani mwaka huu. Tobiko alieleza kuwa tayari maafisa usalama 600 wamepelekwa katika eneo hilo kudumisha usalama wakati wa shughuli hii muhimu. Aidha, wanafunzi 12,500 ndio wanaoshiriki mtihani hii ya kitaifa huko Kirinyaga. Aidha, mbunge wa Kirinyaga ya Kati Gachoka Gitari amewaonya walimu dhidi ya udanganyifu wa mtihani huo.
Some parents are involved in the cheating of exams, isn't it? Wazazi wanapelekea watoto shule simu and the exam papers. Please don't allow the parents.
Wale wanafunzi ambao wanafanya KCPE ni 12,500 na wale wanafanya KPSEA ni 13,000. Tunasema ya kwamba tumepeana usalama wa kutosha. Askari wale tumedeploy ni 600 kuhakikisha kila center iko na askari wa kutosha, na pia sisi tuko na timu ya monitoring. Kumaliza hapa, tunaenda kuangalia mashule tuone vile mtihani inaendelea.